Kuniafikia katika saa tukufu kama hini ya ma baina al-maghrib wal isha kuwa pamoja na nyinyi. Na kwa hakika nimeipokea hii tafsiri na itakuwa namna nyingine kwa sababu ya hali nyingine ambayo kwamba alikuwa na mimi nikitaraji kwenu nyinyi. Kama sura ustadh kijana chetu huyu ustadhi wenu kunena siku nyingi hatuyapata kumsikia mzee wetu, basi na mimi wana haki kunena na mimi siku nyingi siyapata kuwasikia nyinyi walimu wasomesha vipi. Pia hilo na mimi huwa nalitamani niwasikie mwasomesha namna gani, kwa sababu mtasomesha uzuri tutanena alhamdulillah, tunao askari, tunao wenye kuendesha. Inawezekana hata jongo tutalitengeza insha Allah taala, lakini sote tuko kwenye taksiri, tuko kwenye majongo, hatuna ukamilifu, lakini twajaribu. Akanena hapa ubaiti ambao kwamba katika jumla hiyo tafsiri ndio tuaurakibisha kwanza. Tuambie fatashabahu in lam takunu mithla. Saa nyingine waruhusu wanafunzi wawe na kashkul. Sasa ndio hiyo tafsiri ambayo kwamba itakuwa pia sasa ni sawa mkia darasani na mwalimu hatakuwa mkali, mkia muwe mna kashkul. Nini kashkul? Kashkul kama kijidaftari na kalamu, ukisikia neno geni pia waliandika, watia zitu mbalimbali ndani daftari ambalo kwamba watia zitu mbalimbali hankulwa kashkul. Sasa ule ubaiti ni muhimu, fatashabahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu, huandika au wapata kwa moyo masala mbali. Basi na sisi pia na mimi pia ni katika hao hao fatashabahu, twajishabihisha nao, hatuna uyuzi. Hii Qur'ani si matezo. Sayyidina Ali, na hiyo ndo katika jumla tafsiri sasa, alituambia mimi naweza nangaliweza kuwafasiria Surat al-Fatiha ikapakiwa magombo yake katika ngamia 40. Mwiwa magombo, kurasa zile za tafsiri ya Surat al-Fatiha aya 7 zile, ikawa itapakiwa kwenye ngamia wangapi? 40 kurasa zake, na ni Surat al-Fatiha. Huyo ni Sayyidina Ali. Basi na pia kwanza atakamfahamu japo kwa ufupi, huyo Sayyidina Ali nani? Ndiye mlango wa elimu ya Mtume. Ana madinatul ilmi. Tayib, namna hiyo mzuri sana, yaonesha muna hima na muna zitu muzihifadhi, na yaonesha walimu wenu wawapa ya kuwapa na mwayashika. Ule mwalimu akisomesha, kimsikia mwanafunzi wake akamilisha, hufurahi. Ana madinatul ilmi babu. Akiwa Sayyidina Ali ndiye mlango wa elimu ya mui wa elimu ambayo ni Mtume, yeye ndiye mlango. Hakuna yoyote katika tarikhi mpaka yaumul qiyama ambaye atapata elimu iwe haikupita kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sura utakao kusoma ukasomeshwa na wowote, utakuya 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 mpaka kwa Sayyidina Ali, mpaka kwa Mtume, mpaka kwa Jibrili, mpaka kwa Mola. Na hiyo ndio elimu itakikanayo, silsila, cheni, sio kwenda dukani tukanunua ukanda Kaseti ukasikia maneno kuyahisi mwanzo wala mwisho. Kuna alilmu alabawi, alilmu alabawi alizungumza Alhabib Ali bin Muhammad Alhabshi. Abun, elimu yetu sisi abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laka aba min kiramin wa ajdadi. Elimu yetu atoka kwa baba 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 mpaka kwa Mtume. Sio wewe umesoma, wewe umesoma wapi? Umepokea kwa nani? Haya muyasomayo yana silsila. Uliza, sisi tumesomeshwa na mwenye huyu, tumuita Aidarus mwenye. Basi huyu na yeye amesomeshwa na nani? Na alomsomesha yeye nani nani nani? Utakuya mpaka kwa Mtume, Mtume mpaka kwa Jibril, Jibril mpaka Rabbul Izza. Basi na sisi tujifananisha. Mtume alituambia hii Qur'ani la tanqadhi ajaibuhu, hazimaliziki ajabu zake. Qur'ani hii ina ajabu nyingi sana. Kwa ajili ya lolote litakalokuzungumzwa, kila mmoja aweza kuongeza, wala si maana ule mwenye kuongeza kamshinda huyu. Ni maajabu, ina maajabu. Hapa mmesomeshwa kitu ambacho kwamba kuna watu watatukuliwa roho zao na malaika. Innal ladhina tawaffatuhumul malaika, ambao kwamba wao walikuwa dhalimi anfusihim, hali yao walikuwa wamejidhulumu nafsi yao. Qalu, watasema fi ma kuntum, katika kitu gani mlikuwa? Hii fi ma ni istifham, ikia fi ma itaharibika istifham, itakuwa fi ma, katika ambalo kwamba sio muradi. Muradi hii ni istifham. Fi ma, katika kitu gani kuntum, walikuwa nyinyi. Hata aya nyingine inatuambia yasalunaka anis saa fima anta, fima, katika nini? Mauliza kiyama. Yasalunaka, hawa watu watakuja kukuuliza wewe mtume. Yasalunaka, watakuja kukuuliza wewe mtume ani saa, na kiyama. Fima, katika jambo gani? Haina haja. Anta min dhikraha, wewe katika kumbusho la kiyama. Fima, usiende ukifasiri fima, ukitia alifu umeiharibu. Kwa ajili ya mfahamu hayo ambayo kwamba tunayafanya leo ya darasa ya leo. Hizi harufu pia kurefushwa, kufupishwa ina maana yake, kuongezwa, kupunguzwa, hakuna kitu cha ziada ndani ya Qur'an. Yeah. Qalu, watasema wenye kuwauliza wale, fi ma kuntum, katika nini? Hii fi ma ni istifhamu, si mausuli kwenye kusoma nahau. Fi ma, mlikuwa katika nini nyinyi? Kuntum. Qalu, wakasema kunna mustadhafina fil ardh, tulikuwa ni mustadhafina, tukionewa, tulikidhuufishwa, tumedhuufishwa, tulifanywa wanyonge, tulionewa, tulibanwa min adh-dhu'f. Kunna mustadhafina fil ardh. Qalu, wale malaika watawaambia, alam takun ardullahi wasi'a, hivi kwani nyinyi hamkuona kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni pana? Fatuhajiru fiha, mkawa mtahama. Faulaika, watu hao ambao kwamba wamekubali unyonge, basi na watatiwa motoni.
Muislamu hawi mnyonge. Faulaika ma'awahum jahannamu, mubtada na khabari, ma'awahum jahannamu, mashikio yao ni jahannam. Wasaat masira, marejeo mabaya kabisa. Usiwe mnyonge ukanena tumeonewa. Hakuna kuonewa. Almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldhaif, na ingawa wote ni wazuri, lakini Muislamu mwenye nguvu ni bora kwa Mwenyezi Mungu. Illa almustadhafina min arrijali, isipokuwa wale waliofanywa wanyonge katika wanaume na wanawake na vijana, hawana la kufanya, wamekosa cha kufanya. La yastati'una hilatan, hawawezi kufanya hila yoyote, wale maadhura. Wala yahtaduna sabila, wala hawaongoki ndia, hawajui la kufanya, wamejaribu kila la kujaribu. Hii ni kaida na ni karari ya Mola kwamba wewe ukiwa ni mnyonge utaulizwa. Ukuona ardhi ya Mwenyezi Mungu sura ilikuwa pana, ilikuwa uhame, ondoka. Isipokuwa wale ambao kwamba waume, wanawake, vijana hawana hila, na maana hawana hila, hawajui tena la kufanya, wala hawawezi kuongoka. Wakitaka kufanya kitu hupingwa, wakitaka kujitetea hawasaidiwi, mpaka wamekuwa hawana la kufanya. Basi wale tena hawana makosa. Hao walikuwa hali hiyo, faulaika asallahu an yafu anhu, Mwenyezi Mungu atawasamehe, sababu wameonekana wazi hawana la kufanya, wale watasamehewa. Lakini ukiwa unalo la kufanya, hakuna cha msamaha. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na Mwenyezi Mungu ni afu, ni mwenye kusamehe, ghafura ni mwenye kusamehe. Sisi Waswahili tuna namna kufasiri ila namna hiyo. Afuan ni mwenye kusamehe, ghafuran pia mwenye kusamehe. Kiswahili chetu hakikamilishi lugha ya Kiarabu, lakini katika Kiarabu maana wa kana Allahu afuan, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, likafutika lile kosa kabisa, hata halionekani. Na ghafura ni mwenye kusamehe. Waweza kusamehe, lakini ukamwambia mtu tumesamehe, lakini hatukusahau. Tumesamehe lakini hatukusahau. Lakini ukinena afaunaka afu, tumesamehe, tumefuta, hata lile faili limechomwa. Na ndio lugha ya Kiarabu, afati diyaru, katika mambo ya mashairi haya. Alafu ni kukosekana athari ya kitu. Na Mwenyezi Mungu akikwambia mimi ni afu, hata maana yake amekusamehe mpaka ile athari ya lile kosa haionekani kama hata kuitaka. Hebu tupeni ile faili, hakuna faili, pia imechomwa. Afua, Mwenyezi Mungu ni afu, amesamehe, msamehe wa kufuta, hata ukizitaka zile dhambi kutaka kuziona huzipati. Ndio maana ya afu. Kiswahili haiwezi kufasiri, utafasiri kimaana. Inapokuja wakana Allahu afuan, ni mwenye utafasiri, ni mwenye kufuta dhambi zikakosekana kabisa. Hiyo huwa si tafsiri maana. Lakini asili ya afu ni kukisamehe kitu kikakosekana, kama alama za kuta zikakosekana, ukawa umeuona ukuta uko safi, hauna kitu. Ghafur mwenye kusamehe. Kafur yukaffiru anhu, yani huzisita. Nukaffir anhum sayyi'at, nukaffir huzisita. Kufru ni kusita. Hata yule mkulima huitwa kafir. Ajaba alkufaru nabatuhu, wale wakulima, usinene makafiri hapo, utakwenda kupoteza, upotee na wewe Mwenyezi Mungu ameleta mimea mizuri. Ajaba alkufaru, wanastaajabu wale makafiri. Hapana, si makafiri hao. Kufaru ni wakulima, liannahum yukaffiruna albudhura, huzisita mbegu kwenye ardhi. Liyaghidha bihim alkufaru, ikia kwa maana makafiri ni mbaya. Ajaba alkufaru, imewastaajabisha wakulima. Sumia alkufaru hapa kwa wale zuraa muko. Basi Mwenyezi Mungu ni afu, husamehe dhambi na zikafutika kabisa, hata hazionekani. Kama kupiga mfano, wewe ukihukumiwa ukasamehewa, lakini faili si kwa liko faili, lakini faili la wenyewe likachomwa, hata ukizitaka kuziua zile kesi hakuna tena. Afa ndio faman afa wa aslaha wa in ta'fu wa taghfiru. Sasa taghfiru ni maana yake mbali na ta'fu maana yake mbali. Lugha ya Kiarabu ni pana, twashindwa sisi kuipa kila neno tafsiri yake. Mara nyingine tutatumia maana. Tukinena wakana Allahu afua, huwezi kuifasiri, utaifasiri kimaana. Asamehe pamoja na kufuta lile dhambi isionekane. Huo hukufasiri hapo, umebaini kimaana. Kisa hizi aya zikatwambia mtu yoyote mwenye kuhama, waman yuhajir, na mwenye kuhama fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathira, ataramba sana. Raghima anf, maana utaramba mtanga. Raghima anf, ameramba pua, ameramba mtanga. Ni Waarabu hutumia lugha hiyo. Ukiwa umefanya jambo umepata shida, umepata hasara, basi na mwenye kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yajid fil ardhi muraghaman kathira, atapata ndio hayo. Kiswahili kina shida. Raghma, ingawa huna namna, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, na nyingine raghima anfu rajul, ameramba, imeramba pua ya mtu akiwa atafanya kadha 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 kadha. Kila ukiziona hizo raghima anfu, maana yake amekhasirika, lakini kilugha ameramba ile pua ikiramba mtanga, maana yake umeinamishwa wewe, umekuwa mnyonge. Basi na mwenye kuhama kwa ajili ya dini yajid fil ardhi muraghama, atapata shida. Sasa hapo wewe hukufasiri, umeweka maana. Yajid fil ardhi, atapata katika ardhi muraghama, shida kathira, lakini wasata, na atapata ukundufu. Umeondoka kwenye shida, utakwenda kupata ardhi nyingine, utapata mahala pangine. Waman yuhajir min baitihi, na mwenye waman yakhruj, na mwenye kutoka. Hiyo man ni ismu sharti, tataka jawabu yake. Waman yuhajir, na mwenye kuhama, kugura min baitihi, akatoka nyumbani kwake kwa shida zilizompata, ila Allahi, kumwendea Mwenyezi Mungu na mtume wake, maanake akagura kuhifadhi dini yake. Waman yuhajir, na mwenye kuhama min baitihi, kutoka nyumbani kwake, ila Allahi, kumwendea Mungu. Uko wapi huyu Mungu? Wa rasuli, na kumwendea mtume. Wako wapi hao? Hapa pana undani, manake yoyote aliyowata mui wake, nyumba yake, mali yake kwa ajili ya kuhifadhi dini yake, akaenda popote. Thumma yudrikuhu almaut, kisha pale pale. Hapa usifasiri thumma kwa maana kisha, na hiyo katika tafsiri thumma ina maana mengi. Kuna watu wametunga kitabu thumma, Kitabu kizima afasiri nini? Thumma. Na mtu yoyote alohama nyumbani kwake kumwendea Mwenyezi Mungu na mtume, thumma, pale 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 pale. Mbona tufasiria pale pale na sisi tunajua thumma ni kisha. Sasa utaweza kupambanua kuwa thumma ni kisha na thumma ni pale pale kwa siyaqi al-kalam. Hapa itakubidi unene thumma ni pale pale. Haimaanishi mtu mwenye kutoka nyumbani kwake kumwendea Mwenyezi Mungu na mtumi akatoka mpaka akasikilia kwa Mungu na kwa mtumi kisha akafa. Pale pale mtu ametoka kwenda kwa Mola, pale pale akafa. Hii thumma ina maana ya pale pale. Ukitaka kuifasiri thumma kwa maana baadaye, utakwenda kupambana na hatari. Sasa utafahamu vipi thumma hii ni ya pale pale na thumma hii ndio hiyo kisha? Yaitwa siyaqul kalami. Katika ilmu albalagha utajua haya. Angalia, Mola ametupa habari ya moto. Wa in minkum, hakuna katika nyinyi illa wariduha, ila taungia moto. Kila mmoja ataingia kwenye moto. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma, kisha nunaji alladhina, tutawatoa baada ya kukomitiwa ndio mtatolewa. Yaonesha sisi pia tutatoa motoni kisha kutolewa, sio? Thumma ni hapo hapo wale muamini Mwenyezi Mungu hata harufu ya moto hawatoisikia. La yasmauna hasisaha, hata ile mvuke wa moto hawatopata. Na hapa tumeambiwa sote tutaingia, thumma, kisha tuwaokoe. Yani yaonesha sisi yula kuamini kwetu lazima tutaingia motoni. Kisha thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tuwaokoe. Si kisha hapa, maanake hapo hapo tuwaokoe waliokuwa na imani. Sababu aya ya Qur'ani yatuambia watu wema la yasmauna hasisaha, hata ile sauti ya moto na mvuke wake hawatopata. Itakuwaje watiwe kisha watolewe? Itabidi thumma hapa iwe ni ya pale pale. Falaqtahama alaqaba, huyu mtu hakuruka kilima. Wama adraka mal aqaba, nini kilima? Faku raqaba, ni kumwata mtumwa huru, au it'amun dhi masghaba yatiman dha matrab. Yani kuruka kilima ni ufanye mema, ufanye mema, ufanye mema, thumma kana min alladhina, baadaye awe katika walioamini. Hila imani inataka pale pale. Sasa utaifahamu kwamba hii thumma usifasiri tu moja kwa moja, ipe haki yake. Na nitajua vipi namna kuipa haki yake? Siyaqul kalam hapa yaonesha thumma ni pale pale, mwenye kutoka nyumbani kwake kumwendea Mola na mtumi, thumma yudiri, pale pale mauti akampata. Sio maana akatoka kumwendea Mola akampata Mola akampata mtumi kisha akafa. Hapana, pale pale. Hii thumma itakuwa kwa maana ya pale pale, na hakuna katika sisi ila tutapita katika moto. Thumma, hapo hapo waokoke waliokuwa wema, sio baada yake. Thumma hii hapa si ya baada yake. Nadhani mmeelewa. Tukuweni tofauti ya thumma, na si maana haya tu itoshe kwamba kuna kitabu kizima ulama wametunga, kuna wengine wametunga zitabu, kitabu inna, hii inna imetungiwa kitabu. Sisi inna hakika, hapana.
Ikutoshe kwamba ina uzito mpaka kwa imetungiwa kitabu. Thumma, kisha, hapana, ipekue, utaona hapa si thumma ya baadaye, hii ni thumma kwa maana ya pale pale. Basi mwenye kuhama kwa ufupi kwa ajili ya dini yake pale pale akafa, hakuwahi, faqad waqa ajruhu ala Allah. Na hili ni moja katika kawaidi alfiqhi, al-umuru bimaqasidiha, yaingia katika hadithu nia. Wewe umetoka kuhifadhi dini yako ukafa, ushahifadhi. Na mtu yoyote alolala na ikawa nia yake ni ainuke usiku kusali, usingizi ukamshinda, ataandikiwa thawabu. Na yoyote aliotoka na dini yake kwenda kuhifadhi dini yake akafa, faqad waqa ajruhu ala Allah. Ndio ile innamal a'malu binniyat. Mfahamu? Huyo aliotoka nyumbani kwake na pengine alikuwa hana nyumba, maana yoyote aliotoka kukimbilia kuhifadhi dini yake, kiwa una nyumba hana nyumba, lakini kikaida mtu huona nyumba yake. Faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Mafhumu hayo eh? Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim. Wa idha darabtum fil ardi, hiyo ikhtilafu ya lugha sasa. Ukiwa wewe umekwenda kusoma qiraatu rashida zako hizo, utatuambia wa idha darabtum fil ardi, mkipiga katika ardhi, falaysa alaykum junahun, hakuna makosa, an taksuru min as-salawati, kukusuru sala. Sio. Wa idha darabtum, mukitoka katika biashara ya mudharaba. So wa idha darabtum fil ardi, mkiipiga ardhi. Nini maana ya kuipiga? Yani hiyo ukichukua miguu yako ukaipiga kwenye ardhi, kusuru eh? Wa akharina yadhribuna, na wengine wafanya mudharaba. Wala sitaki kuwauliza mmesoma mudharaba? Lazima mmesoma, ikiwa mmesoma al-Yaqut an-Nafisi pia imo katika fiqh kwa ufupi, fiqh al-muamalat. Lakini kuongeza faida, mudharaba ni mimi kukupa wewe pesa kafanye biashara, faida baina yangu mimi na wewe. Hii ndio mudharaba kwa ufupi, sio wa idha darabtum fil ardhi, mkipiga ardhi. Machi hapa msome, na mtakapokusikilia wakati mimi nimekuwa mwanachuoni sasa, basi jua wewe ndiye mjinga wa kwanza. Mambo ni hayo ya wewe umesema dharaba, amepiga. Wa idha darabtum fil ardi, mkipiga ardhi, uipige vipi? Ardhi yapigwa vipi? Hapa maana yake mkifanya mudharaba. Wal mudharaba an u'tiyaka almal fatudharibu fiha, nimekupa hizi pesa, nenda kafanye biashara fulani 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 ya halali, na faida mimi na wewe tutaelewana kwa nisba muayyana, kiasi fulani, kwa nusu kwa nusu, thuluthi au si tahdidi. Masala ya biashara ya muamala. Sasa utaona hapa Mola atuambia wa idha darabtum fil ardh, maana yake mkifanyana mudharaba. Mudharaba lughatan ndio hiyo, kukupa mali ufanye biashara, na faida ni maelewano mimi na wewe, na ina sheria zake na shuruti zake, utazipata lal aqali katika al-Yaqut an-Nafis. Umesoma Yaqut eh? Na ikiwa haiko kwenye Yaqut utaipata katika Umda, na ikiwa haiko kwenye Umda utaipata katika Matanul Ghaya. Zote hizo ni mukararati zetu hapa.
Umeelewa? Na wale ambao kwamba hawasikilia bado wako kwenye risala na safina, lakini washapata picha ya mudharaba ni kitu gani. Kwa ajili hiyo dini yetu ilipokuwa ni pesi, mimi au wewe ukampa mtu pesa, tukua hizi pesa kafanye biashara, atakachokupa Mola ni mimi na wewe. Yule mtu akatoka sasa, lazima atasafiri, basi ameruhusiwa pia akusuru katika swala. Usiseme mimi nimetoka ndio kwa mabiashara tu ni kusuru. Hapa kusuru, dini ya Kiislamu yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Mola ataka urahisi bwana. Maadamu wewe mtu amekupa pesa, kafanye biashara na faida mimi na wewe. Biashara yenu ikaona hakuna namna mpaka mimi nisafiri nende Nairobi, nenda na kusuru ndani ya swala. Angalia usahilifu wa dini. Falaisa alaikum junah an taksuru min as-salat in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mukiwa mutaogopa kwamba makafiri watawafitini. Mbona hawa hawaswali? Mbona hawa hawana dini? Watoka tu na mabiashara tu. Swalini, lakini mna ruhusa ya kupunguza, mna ruhusa ya kujumuisha. Kiasi gani? Masafa gani? Hayo yashazungumzwa. Aima kila mmoja amezungumza lake kwa mujibu alivyofahamu Imamu na Shafi'i, ni masafa kadhaa, ni siku kadhaa, na swala za kupunguzwa ni almuhimu. Mwenye kutoka kwa shughuli yoyote si mudharaba, unayo nafasi ya kukusuru. Mimi nasoma hapa, madrasa imefungwa, kwetu ni Kongo, nenda nyumbani kumwangalia baba. Ukisha kupanda boti tu waweza kukusuru na kujumuisha, hata kama ukizunguka weiona Lamu ile, lakini ushatoka. Kusuru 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 siku zote mpaka ufike kwenu. Ukifika kwenu imekwisha kukusuru kwa ahkami ambazo kwamba mwezisoma tutazizungumza hapa. Yote nini? Kuonesha dini yetu ni dini ya yusr, ya urahisi. Na zimekuwa aya hazina idadi, na zimekuwa hadithi hazina idadi, zote za baini usahilifu, urahisi wa dini yetu. Mpaka Mtume katuambia halakal mutashaddiduna, wameangamia hawa wenye mikazo. La kwanza la pili, mikazo haifai, si sawa, bid'a, shirki, hakuna katika Uislamu wetu hayo. Dini yetu yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, hataki mazito Mola. Basi ikiwa wewe umepata safari, mtu amekujalia pesa hizi, nenda ukafanye biashara, tufanye mudharaba, imekubidi usafiri, safiri, punguza swala. Na zimewekwa ni mpaka siku gani? Bali hata kama umevaa maguo mazito, zile zinazoitwa hofu na mfano wake, usizivue zile, pukusa kwa juu tu pia, lakini kwa sharti zake na wakati wake na kwa muda wake na kwa namna yake. Yote ukiyarejea ni kuonesha kwamba Uislamu wetu ni dini ya usahilifu, ya urahisi. Innal kafirina kanu lakum aduwan mubina. Mlikoma hapa sio? Itakayokuwa ni salatul khawf, swala ya vitani. Tumeona hapa ikhtilafu ya neno moya kuwa na maana mengi. Basi na kila neno likia ndani ya Qur'ani, jaribu kulifuata.
Utakwenda kuliona namna unavyolifahamu wewe, kumbe sivyo, sio. Umenipata? Hii twayadokeza tufahamu. Ule mtu akwambia mimi sasa ni alim, fahuwa jahil. Ulama watuambia ukimsikia mtu kwamba mimi ni alim, basi ujue ndiye jahili wa kwanza kina sisi. Kaeni mkifahamu kwamba yoyote mwenye kuja hapa akasoma akamaliza akatakuwa na shahada, ameondoka na mabadii. Huyo ni mwanafunzi, amepata ufunguo wa masomo. Kuna mtu zaidi ya mtume wetu? Alikuwa kila siku akimwambia Mola, Rabbi zidni ilma. Ameitoa wapi? Katika neno gani? Msiogope. Waqul rabbi zidni ilma. Mola mwambie mtume wake, sema sema, e Mola nizidishe elimu. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenye elimu, alimun khabirun basirun, amwambia mtume wake sema, e Mola nizidishe elimu, e wewe useme nini? Wewe useme nini? Fakana, akawa mtume kila siku, kila siku mtume rabbi zidni ilma, sababu Qur'ani imemwambia waqul rabbi zidni ilma. Ikiwa mtume ni hoyo madinatul ilm, na Mola amwambia sema. Haya, mimi useme nini? Wewe useme nini? Kaeni mkijua kwamba hapa mwatukua tatuo au funguo za kusoma. Usighurike kabisa, ujue kile ulichokimaliza ndicho chanzo. Nadhani saa yenu imewapitia.
Nafasi ya swali, hapa nafasi ya swali.
Naam. Taib. Nimeambiwa upewa nafasi ya swala. Naam. Haya, mwenye kuadhini. Kuna wengine huwa wako majumbani ngoja adhani. Sawa.